Mara baada ya mengi kuzungumzwa, mara baada ya kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Singida, Young Africans ikipata ushindi wa mabao 2-1 kwenye uwanja wa KMC Complex pale. Mengi yamezungumzwa, lakini kwanza nijitambulishe, naitwa Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Uliving Trendy. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Ukitaka kukata kiu, ukiwa unahisi kiu, nenda pale dukani, jipatie GSM Water yako ya baridi kulingana tu na hali ya hewa uliopo. Kama ukiwa sehemu ya baridi sana, basi jipatie ya moto. Ukiwa sehemu ya joto, chukua ya baridi na ukate kiu. Lakini pia Betika, kwa wale ambao wanahitaji kubeti hivi sasa, basi hakikisha unaweka mkeka wako kupitia kampuni bora ya ubashiri ambayo ni Betika. Kuanzia shilingi 1000 unaweza kuweka mkeka na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto. Lakini pia tunao Rhino Perfume kwa wewe ambaye unahitaji manukato mazuri, basi hakikisha unafika pale Tabata Bima, Mwananyamala ili ujipatie manukato hayo mazuri kutoka kwa Rhino Perfume, ikiwa ni bei rahisi kabisa ambayo Mtanzania wa kawaida unaweza ukajipatia pale manukato na ukanukia vizuri. Usitembee unanuka jasho bwana, hakikisha unanukia vizuri. Mbali na hayo, nilikuwa nikikudodosea kuhusiana na yale ambayo yamezungumzwa, watu tofauti wakiwa wanaandika kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanazungumza huko kwenye vijiwe vya soka kulingana na aina ya kikosi ambacho Singida Black Stars chini ya kocha Ouma walianza dhidi ya Young Africans na wakijikuta wakipoteza kwa jumla ya mabao 2-1, huku wengi wakisema kikosi hiko si cha ushindani, kwa nini imekuwa hivi na vile. Sasa nipite kwenye ukurasa rasmi wa afisa habari wa klabu hiyo ya Singida Black Stars Hussein Masanza. Nikianza kumnukuu na kile ambacho amekiandika, anasema hivi: swali, kwa nini Singida hamjaanzisha wale key player swali, kwa nini Singida hamjaanzisha wale key players wenu kama kawaida? Jibu, ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Kwanza ni wachezaji ambao hawapati nafasi ili kumvuruga mpinzani. Kioja, mlipanga kikosi dhaifu ili mfungwe kirahisi, mmeuza mechi, match fixing, mchunguzwe. Hoja, wote ni wachezaji wetu na wana haki ya kucheza mechi yoyote. Mechi na KMC tulipanga kikosi gani? Mbona tukafungwa? Haters, nyie ni tawi, ndio maana mnawaachia mshuke daraja tu. Semaji handsome, ngoja kwanza, nyie ni wachambuzi au mashabiki wote? Akiwa ameweka na emoji zile za kukasirika, alafu akiwa ameweka kwenye mabano matusi, kwa maana ya kwamba hoja, mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika hapa. Masanza anajaribu kutuonyesha tu ni kwa namna gani ambavyo Singida imeisajili nyota wengi na wana haki ya kutumia nyota wale ambao wamekuwa wakiwahitaji wao. Niangalie pia kwenye ukurasa rasmi wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, aliandika nini mara baada ya ushindi wa Yanga dhidi ya Singida. Alikamwe aliandika, Makolo, msipoteze nguvu zenu bure. Hayo maelekezo ya kikosi mnachokitaka kwa Singida mtawapa wapange siku mkicheza nao. Pita pia kwenye ukurasa wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, nione kile ambacho amekiandika kuhusiana na mchezo. Ahmed Ali aliandika, mechi ya honeymoon, bibi kafurahi na bwana kafurahi. Wewe pia una nafasi mwanamichezo ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Mpenja TV kuweka maoni yako hapo, utuambie umepokeaje hoja hizi ambazo zinajaribu kujengwa. Je, Singida walikuwa na haki ya kubadilisha kikosi au kama ambavyo amesema mchambuzi wa soka kutoka pale Crown Media Jemedari Saidi Mwana Kazumari kwamba vyombo vya michezo vihusike na uchunguzi kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Weka maoni yako hapo na tutakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Wavin Trend. Mpenja TV, kwa pamoja tunazungumza michezo. Hakikisha Unakata kiu kwa kutumia maji ya GSM popote pale ulipo. Kama hiyo sehemu unayoishi joto limezidi, basi hakikisha unapata GSM water ya baridi. Lakini kama hiyo sehemu uliopo ni kama joto hakuna hivi, baridi limezidi, basi hakikisha unapata maji ya moto tu kwa ajili ya kukata kiu, zikiwa maji ya GSM ikiwa yanapatikana katika mils tofauti tofauti kama vile mils 500 kwa maana ya nusu lita, ama lita 1000 kwa mils 1000 kwa maana ya lita 1. Fika pale kwa muuza bidhaa ujipatie GSM water yako ya baridi. Na kama unahisi uchovu pia Jibusi Energy Drink ipo kwa ajili yako. Yaani kama unahisi usingizi alafu upo maeneo ya kazi, unahisi uchovu fulani hivi kama weekend, basi pia pita pale kwa muuza bidhaa ujipatie Jibusi Energy Drink na uwe kama ndio panakucha. Lakini pia nazo habari njema kwa wakali wa kubeti, chimbo ni moja, beti na betika kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania unaweza kuweka mkeka wako na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo ya kutosha. Ligi mbalimbali zinaendelea. Ligi kuu ya NBC inaendelea leo hii pia kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma pale, Dodoma Jiji wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Wajelajela Tanzania Prison. Unaweza kuweka mkeka wako hapo ubashiri, je, ni Dodoma au Tanzania Prison kuondoka na ushindi. Lakini pia ligi mbalimbali duniani, ligi ya England, Ufaransa, pale Hispania na kwengine kote inaendelea. Hakikisha unaweka mkeka wako hapo kuanzia shilingi 1000, una beti zako mechi tatu, na ukishinda unaondoka na mshindo wa kutosha kwa maana ya maokoto ya kutosha. Nikwambie pia habari za Vunja Bei. Valentine haijaisha vizuri vizuri, haijaishia. Unaweza pia kumtumia zawadi mpenzi wako ukamsurprise, watu wa mjini wanasema hivyo, kwa zawadi kwamba pengine Valentine iliisha kinyonge, lakini hiyo hapo hiyo kafanya mambo yawe bulbul kwa kwenda kuchukua nguo tofauti tofauti ikiwemo suruali za cadet, watoto, wadada, crop top zile. Maduka yako Dar es Salaam, Sinza pamoja na Kinondoni. Unaweza pia ukapita mikoani Tanga, karibu kabisa na uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini pia Dodoma unaweza ukakuta hapo maduka ya Vunja Bei, bila kusahau pia huko Kigoma. Fika hapo na ujipatie nguo kali kutoka kwa Vunja Bei. Na kwa wale ambao wanahitaji manukato, basi mimi nawaelekeza bana kwa Mr Perfume. Mfike hapo na mchukue manukato mazuri na ya kutosha kwa bei rahisi ambayo kwa Mtanzania yeyote sidhani kama anaweza akashindwa kujipatia. Maduka yanapatikana Tabata Bima pamoja na Mwananyamala. Naitwa Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV, endelea kuifuatilia kwa karibu Mpenja TV.